Ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, sisi tupo kwa kuwa Mungu ametujalia uwepo. Lakini sio hiyo tu. Mungu ametujalia mengi. Pamoja na uhai, ametujalia zawadi ya imani, zawadi ya kumjua Kristo, zawadi ya kuwa wana kanisa, zawadi ya kuwa taifa lake Mungu. Na kadiri alivyotujalia Mungu, yako mambo ambayo tunadaiwa. Na kati ya yale ambayo tunatarajiwa tumrudishie Mungu ni kipaji cha shukrani. Na leo sisi tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa kuwa tuko hai. Kumshukuru Mungu kwa kuwa tuna imani, hata kama imani yetu inaachana achana. Tumshukuru Mungu kwa kuwa sisi tunatambulika kama taifa lake takatifu. Na tunapoingia kwenye adhimisho hili la shukrani, napenda kuanza kwa kuwapongeza wanakarakata, wanakipawa kwa zawadi ya kuwa familia ya Mungu katika maeneo haya, kwa zawadi ya kuwa taifa la Mungu hapa Kipawa. Na tunapomshukuru Mungu, tunaangazwa na kuongozwa na neno lake. Somo letu la kwanza limechukuliwa kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 16. Katika somo hilo tumesikia juu ya maadhimisho ambayo yalipaswa kutekelezwa na watu wa Mungu. Wameagizwa waadhimishe sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Wameagizwa waadhimishe sikukuu ya vibanda. Wameagizwa waadhimishe tena sikukuu nyingine. Hizo sikukuu zote ni fursa za kumrudishia Mungu shukrani. Nasi leo tunaadhimisha jubilei, na jubilei ni tukio la shukrani. Neno jubilei linatoka kwenye lugha ya Kiebrania, na neno hilo kwa kweli tafsiri yake ni pembe ya kondoo. Pembe ya kondoo ambayo ilipulizwa, ilipigwa ili kuwajulisha watu kwamba siku ya maadhimisho imefika.
Siku ya shukrani imewadia. Siku ya kumshukuru Mungu imewadia. Kwa hiyo sisi leo hatupigi pembe ya kondoo. Tunaimba kwa sauti zetu, tunamtukuza Mungu kwa shukrani, tunamtolea Mungu sifa na utukufu. Na tunafanya hivyo tukikumbuka mambo makuu ambayo Mungu ametutendea. Miaka 25 iliyopita mlikuwa mnaitwa Kigango. Kigango cha parokia ya Ukonga, ya Pugu nadhani. Kigango cha parokia ya Ukonga. Wakati huo mkiwa Kigango mlikuwa wachache, na kadiri ya historia yenu hapa hapakuwa ni eneo lenu la kusali. Mlikuwa mnasali kule karibu na barabara, lakini mnajua hasara ya kukaa kando ya barabara. Wakija kupanua barabara na ninyi mnaenda na maji. Ndilo lililowapata zama zile. Alafu ikabidi mtafutiwe eneo lingine, eneo hili ambamo leo mpo kama parokia inayorindima, kama parokia inayositawi, kama parokia yenye uhai, mshikamano na moyo wa kumtukuza Mungu. Mnapofanya hivyo, nawaalika mwakumbuke wazee wenu. Mkumbuke Padre Zakeo aliyekuwa paroko wa Ukonga, ambaye ndiye aliyetafuta na kununua maeneo haya. Sasa ni mzee, anaganga uzee kule Uholanzi. Tumwombee Mungu ampe nguvu na baraka tele, aweze akaishi uzee wake kwa imani, amani na furaha. Na mlipokuwa parokia, mlipewa paroko wa kwanza, Padre Orok, padre wa shirika la Roho Mtakatifu, ambaye sasa ni marehemu. Tumwombee pumziko la milele. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Parokia hii imeendelea kuhudumiwa na mlolongo wa mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu mpaka leo. Kwa niaba ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninawashukuru mapadri wa Roho Mtakatifu ambao wanatoa huduma za kichungaji katika parokia hii ya Kipawa, lakini pia katika parokia nyingine zilizokabidhiwa kwao ndani ya jimbo hili. Wanahudumu katika parokia nyingine tatu na hii ni ya nne. Lakini nadhani katika parokia mnazohudumia hii ndiyo kongwe. Asanteni kwa utume wenu, kazeni moyo, taifa la Mungu liendelee kujengeka, liendelee kuimarika na liendelee kutoa ushuhuda.
Ninyi wana Kipawa, katika somo la Injili tulilosomewa, mmesikia Yesu akiwaambia wito wenu ni upi. Hampo bure. Uwepo wenu kama Wakristo una maana, una lengo, una matarajio. Na Yesu amefafanua umaana wenu, utume wenu na yale yanayotarajiwa kutoka kwenu kwa kuwaambia kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Naamini kwamba nyote mnajua maana ya chumvi. Chumvi ni chombo chenye umaana mkubwa na matumizi mbalimbali. Kwa mazoea tunaijua chumvi kama kikolezo. Chakula kisicho na chumvi hakinogi, huitwa chukuchuku. Na jamii isiyo na chumvi nayo hainogi, ni jamii chukuchuku. Kama ninyi msipokuwepo kama chumvi ya Mungu katika maeneo yenu, katika familia zenu, katika jumuiya zenu na mahali penu pa kazi, basi mazingira yenu na mahali penu pa kazi pana kasoro, pako chukuchuku, hapanogi. Kwa hiyo jitambueni, ikolezeni jamii, zikolezeni familia zenu, pakolezeni mahali penu pa kazi, na mtapakoleza kwa uadilifu wenu, kwa utakatifu wenu, kwa ushuhuda wenu. Licha ya kuwa kikolezo, chumvi inatumika kama dawa. Ukijijeruhi, kati ya vitu unavyoweza kuvitumia kwa haraka kutibu jeraha lako ni chumvi. Ukiweka chumvi kwenye jeraha, unatarajia kwamba damu itaacha kuvuja. Lakini sio hiyo tu, kwamba hilo jeraha litalindwa lisioze. Ninyi ni chumvi ya jamii. Igangeni jamii yenye majeraha. Igangeni jamii yenye mapungufu. Igangeni jamii ambayo inanyanyaswa na mambo mbalimbali. Ileteni unafuu, ileteni uponyaji. Maana ya tatu ya chumvi ni chombo kinachohifadhi. Ninyi mnatakiwa muihifadhi jamii, muihifadhi isisakamwe na uozo wa ulimwengu. Zamani mnajua kwamba hatukuwa na majokofu, mafriji, lakini watu walihifadhi hifadhi vitu, nyama, samaki na vitu kama hivyo.
Mara nyingi walitumia chumvi kuvihifadhi vitu hivyo, na vilidumu, havikuoza. Sasa ninyi mpo muhifadhi ulimwengu, muhifadhi jamii, mulihifadhi taifa lisiozeshwe na nguvu za uovu, lisiozeshwe na uchafu wa udhaifu wa binadamu, bali lihifadhike, litunzwe, lisitawi. Sasa hilo linapaswa kutekelezwa kwa kila mmoja wenu kuishi kiadilifu, kila mmoja wenu kuzingatia yaliyo mema, yaliyo kweli, yaliyo adili, yaliyo ya haki, yaliyo matakatifu. Maana ya nne au kazi ya nne ya chumvi ni kupatanisha na kuunganisha. Katika Agano la Kale tunasoma juu ya chumvi ya agano. Chumvi ya agano ilitumika watu wawili walipofanya mapatano kati yao, walipopeana kiapo, walipobadilishana viapo vyao, walijifungamanisha kwa kulamba chumvi pamoja. Sasa ninyi mnaitwa muwe chumvi inayopatanisha, chumvi inayounganisha, chumvi inayofanya watu wawe na mahusiano sahihi na ya kutengemaa. Na hilo linatudai tuepuke maelekeo yetu na vishawishi vyetu vya kuwa watu wachonganishi. Wako watu ambao wanapata raha kwa kuwachonganisha wengine, kwa kuwagonganisha wengine. Hawatulii. Akikaakaa nyumbani kidogo, akiona amechoka, anamtembelea jirani, anamwambia, unajua fulani jana nilimsikia akisema 1 2 3 juu yako. Fulani alisema kwamba wewe umemloga fulani, na vitu kama hivyo. Watu wanaofanya vitendo vya kuchonganisha chonganisha, hao ni wadau wa shetani. Hao sio vyombo vya Mungu. Nanyi wana kipawa, hampo ili muwe chombo cha kuchonganisha, chombo cha kufarakanisha. Mnaitwa muwe vyombo vya kuwaleta watu pamoja, vya kujenga mahusiano yenye tija miongoni mwa watu. Hizo ndizo maana nne na kazi nne za chumvi. Na Yesu anapowaambia ninyi ni chumvi ya ulimwengu, anawapa sifa hiyo kwa maana hizo nne. Lakini hakuishia kusema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Amewaambia pia kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na mmeambiwa kwamba Taa haiwashwi na kufichwa mvunguni. Taa inawashwa na kuwekwa juu ya kiango ili mwanga wake waangaze walio karibu na walio mbali. Na hicho ndicho mnachopaswa kuwa. Kuweni mwanga, kuweni nuru kwa wenzenu, Wakristo na wasio Wakristo. Kuweni nuru kwa watu wote. Na kama nuru, mwanga wenu utavifanya vitu vionekane, vitambulike katika ukweli wake, katika uhalisia wake. Ukiwa na giza unaweza ukababaisha babaisha, lakini huwezi ukapambanua vitu katika uhalisia wake. Sasa ninyi sio wana wa giza, mnaitwa muwe wana wa nuru, na nuru yenu iwe nuru safi, sio nuru iliyojaa moshi na takataka kama hizo. Huo ni wito wenu, huo ni utume wenu. Katika somo la pili kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi, mmesikia Paulo akimtukuza Mungu kwa hatua ambayo ameipiga, na sio yeye tu, yeye na waamini wa Filipi walikuwa wameimarika sana katika imani, walikuwa kweli nuru na chumvi ya watu wa Filipi. Lakini anajua kwamba hapaswi kujivuna, kwa kuwa safari ya maisha inaendelea na jukumu la ushuhuda linaendelea kumdai. Ndio maana anasema pamoja na mafanikio tuliyopata, hatujidai kwamba tumeshafika, hatujidai kwamba tumemaliza safari, bali tunajibidisha, tunajituma, tunazingatia mwendo halisi kusudi kazi ya Mungu iendelee kutendeka, Injili iendelee kuhubiriwa na watu waendelee kutakatifuzwa. Wana Kipawa, miaka 25 ni safari, safari ndefu. Waliozaliwa mlipokuwa parokia leo ni kina baba na kina mama. Lakini hamwezi kusema kwamba kwa kuwa ndivyo basi tutulie, tusiendelee tena kujishughulisha. Endeleeni kujituma, endeleeni kufanya bidii katika ushuhuda na utume unaowapasa. Endeleeni kupalilia mizizi ya imani yenu. Imani hiyo ikite mizizi imara, mizizi thabiti, mizizi inayoenda kwenye kina. Imani hiyo iwathibitishe kama Wakristo wa kweli, msioyumbishwa na chochote. Mara nyingine wako Wakristo ambao imani yao ni juu juu, na inawezekana hata Kipawa mkawa na Wakristo wenye imani juu juu.
Kristo wenye imani juu juu, hao ni mguu na njia. Leo utawakuta Karakata, kesho kwa Mamposa, kesho kutwa kwa fulani, kesho kutwa kwa fulani. Yaani ni mguu na njia tu. Wanatafuta injili ya mafanikio, wanatafuta uokovu wa papo kwa hapo, wanatafuta mafanikio rahisi. Yesu Kristo Mwokozi wetu hakutafuta mafanikio rahisi. Amejitoa bila kujibakiza, akabeba msalaba, akateswa, akafa na kufufuka. Sisi ni wana wa ufufuko, na hakuna ufufuko bila msalaba. Narudia tena, hakuna ufufuko. Nawe Mkristo ukitafuta Ukristo usio na msalaba, basi tafuta upagani, kumbatia upagani, huko hutakuta msalaba. Tafuta ushirikina, tafuta chochote kile, lakini sio ndani ya Ukristo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninapowahimiza muwe chumvi na nuru ya ulimwengu, muwe parokia imara na thabiti, na muomba kila mmoja wenu atulie katika imani yake, akite mizizi katika imani yake, akite mizizi katika maadili ya Kikristo, na akite mizizi ya ushuhuda ulio hai na ulio sahihi. Narudia tena kuwapongeza. Heri kwa jubilei, na Mungu awabariki na kuwalinda.